Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi ni wa tatu mwaka ni wa 2023, ambapo shughuli za kuandamana ambazo ziliweza kuitishwa na kinara wa chama cha ODM ambaye pia ni mwenyekiti wa Azimio la Umoja ameweza kutangaza kwamba wananchi wote waweze kujitokeza ili waweze kufanya maandamano ya moja kwa moja kuelekea kwenye ikulu ya rais ili kupinga au kulalamikia hali ngumu ya maisha nchini. Basi hivi leo ikiwa ni Jumatatu, ambapo watu au wananchi wengi wameweza kujitokeza katika mji wa Nairobi ili kulalamikia hali ngumu ya maisha. Wameweza kuonekana wakiwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa maneno tofauti tofauti kuashiria jinsi ngumu ya maisha kuwa juu. Hivi sasa leo wanalalamikia masuala mbalimbali ikiwemo hali ngumu ya maisha, uchaguzi upo kazi la IEBC na mambo mengine mengi. Basi tutazidi kufuatilia na kuangazia kiundani swala hili ambapo leo inasemekana kutakuwa na misururu ya maandamano katika nchi tofauti tofauti barani Afrika, ambapo pia nchi ya Senegal itafanya maandamano hayo, nchi ile ya Tunisia itafanya maandamano na pia Nigeria wataweza kuandamana moja kwa moja kulalamikia suala la uchaguzi ambao umeisha hivi karibuni, na pia nchi ile ya South Africa kutakuwa na maandamano, jinsi Julius Malema, mwenyekiti wa chama cha EFF, anasema.
National shutdown 20 March. We don't apply for nothing. We can't apply for that which is given to us by the Constitution. It is our constitutional right to protest, and we shall protest on the 20th of March. Like Sharpeville, we know we're not scared of the state power. Let the state come with its power.
Endelea kufuatilia habari zangu nami BIVON Onditi nitakufahamisha kiundani.